Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqal wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatanaamu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu al-hamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Ndugu zangu kina baba, kadhalika kina mama, awali ya yote baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu, naye si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad. Pia sala na salamu ziwafikie ahli zake na sahaba wake wote kwa ujumla. Ndugu zangu, kama mnavyoona katika nchi yetu hii, lakini pia hata maeneo mengine ulimwenguni, yapo mahospitali, kuna vituo vya afya vidogo vidogo, kuna hospitali za wilaya, kuna hospitali za mikoa, pia kuna hospitali za rufaa. Kila hospitali ni kulingana na kiwango cha huduma inazozitoa. Na hapa tunazungumzia zile hospitali zinazoshughulika na matatizo ya kibaiolojia, au unaweza ukasema yale matatizo yanayosababishwa na malighafi za kibaiolojia. Lakini ukigeuza upande wa pili, yapo matatizo ambayo hayatokani na malighafi za kibaiolojia, na siku hizi ni mengi. Kama wewe hujafanya tathmini, hujafanya utafiti, sisi tumekwisha fanya utafiti. Matatizo yanayosababishwa na malighafi zisizokuwa za kibaiolojia hivi sasa ni mengi sana. Jana tu nimeletewa mtoto hapa. Ukimtazama yule mtoto unaweza ukahisi mtoto yule ana sikoseli, kalegea, na ukitazama macho yale uhai unakuwa haupo. Mtazama namna alivyo, unahisi kapungukiwa maji. Na kwa historia namna nilivyopewa mimi, aliwahi kupungukiwa damu, damu ikabaki 1%. Kwa kuwa sisi tunafanya kazi tukiwa tunamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi sikutaka kuchukua pesa moja kwa moja. Nikahisi mtoto huyu anaweza akawa ana tatizo la kibiolojia. Kabidi niwaeleze, sisi hapa hatuna huduma ya kumuongeza maji mtoto huyu, na wala hatuna huduma ya kumuongeza damu. Hatuna vipimo vya kutambua kwamba mtoto huyu ana sikoseli kwa sababu ana tatizo la kupungukiwa damu. Kabla hatujaamua chochote sisi, hebu mpelekeni Sekou Toure. Madaktari kwa kuwa ana upungufu wa damu watampima, watazame kama analo tatizo la sikoseli, lakini pia watatazama na malaria na maradhi mengine ya kibiolojia. Mtoto huyo amepelekwa Sekou Toure, kachunguzwa vipimo vyote, hakuna cha sikoseli, hakuna malaria, hakuna ugonjwa wa aina yoyote unaosababishwa na malighafi za kibiolojia. Hospitali ya Sekou Toure ni hospitali kubwa. Sasa wakawa wanafanya tu kumuongezea damu na kumuongezea maji ili aweze angalau kupata nguvu. Kwa nini nimeamua kuutoa mfano huu? Kuonyesha kwamba matatizo ya upande wa pili siku hizi ni mengi kuliko yale matatizo yanayosababishwa na malighafi za kibiolojia. Na siku hizi wachawi wanaroga maradhi yanayofanana na maradhi ya kibiolojia. Yaani ukimtazama mgonjwa utasema huyu ni mgonjwa wa typhoid, unaweza ukadhani ni mgonjwa wa malaria, unaweza ukadhani ni mgonjwa wa sikoseli. Yaani zile alama zote anazokuwa nazo mgonjwa anayeugua maradhi yanayosababishwa na malighafi za kibiolojia anazo mgonjwa huyo. Na mimi niliwaambia mtoto huyu akigundulika hana kitu hospitali, mleteni haraka hapa, ndiyo sasa ninaweza kuchukua hela yenu, lakini kwanza tukajiridhishe hospitali. Kwa hiyo matatizo ya upande wa pili ni mengi kuliko yale matatizo ya huu upande wa kwanza. Na ndio maana mwanawachuoni anayefahamika kwa jina Wahid Abdissalami Bali katika kitabu chake kinachoitwa As-Sarimul Battari, humo ameeleza, anasema inna mukhtara fi sihri, hakika wale wanaofanya kazi ya kuvumbua uchawi, la yanamuna lailan wala nahara, hawalali usiku wala mchana. Yaani wanasayansi wanaofanya kazi ya kutafiti uchawi, kuvumbua uchawi ili wawaroge watu, mwanawachuoni huyu anasema la yanamuna lailan wala nahara, hawalali usiku wala mchana. Kama wewe unapata fursa ya kulala usiku au mchana, basi wachawi hawalali usiku wala mchana. Kazi yao wanaangalia ni njia gani mpya waitumie kuwaharibia watu afya na maisha yao kwa ujumla. Ndio utaona leo njia mpya, mtu anaweza akapigwa, ukimtazama unasema huyu ni mgonjwa wa ukimwi, kumbe hakuna. Anatandikwa, anapata kansa, kumbe kansa inasababishwa na njia zisizokuwa za kawaida. Yale yale matatizo ya kibiolojia wao huyatengeneza. Ndio maana mwanawachuoni anasema inna mukhtara fi sihri, hakika wale wanaofanya kazi ya kuvumbua uchawi, la yanamuna lailan wala nahara, hawalali usiku wala mchana. Kazi yao ni kuelekezana, ni kutafiti njia mpya watakazozitumia kuwaroga watu. Sasa nasaha ya mwanawachuoni huyu akaendelea kusema, fayajibu ala dhawil maarifi, basi ni wajibu juu ya wale waliopewa maarifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ayubayinu linnasi khatara sihri wa dhararihi, ni wajibu kwa waliopewa maarifa na Allah kuwabainishia watu hatari za uchawi na madhara yake.
Ndio maana hii leo sisi kabla hata ya kuomba dua huwa tunaanza kukufafanulieni hatari za uchawi na madhara yake. Uchawi una hatari kubwa, uchawi una madhara makubwa. Asihru tusabibu al-amradh, uchawi ukifanywa unaweza ukasababisha maradhi. Mtu anaugua kumbe karogwa. Wasihru tusabibu al-fashla fil amwali, uchawi ukifanywa unaweza ukamfanya mtu akafeli katika utafutaji. Wasihru tusabibu al-fashla fi tijara, uchawi ukifanywa unaweza ukamfanya mtu kufeli kwenye biashara. Atabadilisha kila aina ya biashara, atakuwa ni mtu wa kudrop siku hadi siku, mpaka anajikuta yuko katika asfala safilin, ni wa chini kuliko walio chini. Uchawi. Asihiru tusabibu alfashla fi dirasati wa taalim, uchawi ukifanywa unaweza ukamfanya mtoto akawa ni mwenye kufeli katika masomo na taaluma. Alianza vizuri, anashika namba 1, namba 2, alikuwa yuko kwenye 10 bora, anaendelea kudrop, kushuka siku hadi siku, ukamfanya mtoto akafeli katika masomo na taaluma. Upo uchawi ukifanywa tusabibu alfashla fil amali wal wadhifa, unamfanya mtu anakuwa ni mwenye kufelifeli kwenye kazi, ni hodari kwelikweli wa kufanya kazi, ana experience ya kufanya kazi na huenda ameisomea kazi, lakini kila anapokwenda kufanya maombi ya kazi anafeli, na hata ikitokea akiajiliwa anachukiwa, anaachishwa kazi. Uchawi kama huo upo. Ndio maana tukasema hivi, siku hizi matatizo ya kibiolojia ni machache sana ukilinganisha na yale matatizo yanayosababishwa na nguvu za giza. Sasa kwa upande huu tulitakiwa tuwe na mavituo ya afya, tuwe na vituo vya kiwilaya, tuwe na vituo vya kimkoa, tuwe na vituo vya rufaa vya mambo haya. Ulimwengu wa kichawi jamanini upo, na wala mtu asije kufanya mzaha. Sasa kuna asdaqul qailin kuliko Mwenyezi Mungu, kuna mkweli zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema wama kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Nabii Suleimani hakukufuru, lakini wachawi ndio waliokufuru, walikuwa wakiwafundisha watu. Lakini mashaitani ndio waliokufuru, walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Sasa Mwenyezi Mungu anasema mashaitani ndio waliokuwa wanawafundisha watu uchawi. Mungu anasema hivyo. Hii inamaanisha uchawi upo. Mungu anatupa habari, ulikuwa unafundishwa na mashaitani wa kijini. Sasa kama uchawi upo na wachawi wapo, sasa kama wapo, unadhani wanafanya kazi gani? Ndio mwanawazuoni Wahidi Abdisalami Bali akasema, inna mukhtara fi sihri, wale wanaofanya kazi ya kuvumbua uchawi, la yanamuna lailan wala nahara, hawalali usiku wala mchana. Kazi yao ni kutafuta ni njia gani watakutia maradhi wewe, hata ukienda kutibiwa usipone. Wanafikiria namna gani wakuroge wewe maradhi yafanane na ya hospitali, wakati wewe unahangaika na hospitali, kumbe unateketea. Unakuja kupelekwa huku kwenye mbadala, unaambiwa mbona mmekushamchelewesha huyo. Mchawi anaangalia ni njia ipi atakayoitumia kukushusha wewe kiuchumi, anaangalia ni njia gani atakayotumia kukuharibia wewe mahusiano, kukuvurugia wewe kazi, kukuchafua wewe, unakuwa huonekani, hutajiki katika jamii. Hii ndio kazi ya wachawi. Ndio maana akasema mwanawazuoni huyu, yajibu ala dhawil maarifi, Ni wajibu kwa wale waliopewa maarifa na Mungu, an yubayinu linnasi khatara sihiri wa dhararahu, wawabainishie watu hatari za uchawi na madhara yake. Ndio maana unaona sisi tunafanya juhudi ya kuweka hizi dua za siku ya Alhamis, tunafanya juhudi ya kuweka dua za siku ya Ijumaa, tunafanya juhudi ya kuweka dua za siku ya Jumamosi, dua za siku ya Jumapili. Tunajua jukumu letu sisi na wajibu wetu sisi ni kukubainishieni nyinyi hatari na madhara yanayosababishwa na uchawi, na ikibidi tuonyeshe njia unawezaje kujikinga na huo uchawi, na kama umekusibu unawezaje kuuondosha huo uchawi. Jambo hilo kwetu sisi ni la wajibu, yaani ni wajibu sisi tufanye hivyo. Sasa jambo la kusikitisha na jambo la kushangaza ni hawa wanaowekewa huduma hii hawajui thamani ya hii huduma. Lau wangelikuwa wanajua thamani ya hii huduma, msingekuwa kama hivyo mlivyo. Leo watu hapa tunapoingia tu kwenye mtandao wanauliza, shekhe, maneno mazuri na dua nzuri inapatikana wapi shekhe, tuje? Sasa mtu anauliza, pengine yuko Dar es Salaam, mwingine yuko Morogoro, mwingine yuko Mtwara, lakini kuna mtu mwingine yuko Mwanza, kuna kitu chenye thamani kama hizi, yeye haoni kuwa ni kitu chenye thamani. Au ndiye ile ndio ule usemi tunaosema an-ni'matu la tu'rafu illa ba'da zawaliha, neema huwa haijulikani ila baada ya kuondoka. Neema ukiwa nayo huwezi kujua thamani yake, lakini pale itakapoondoka ndio utajua thamani ya neema. Sasa hawajui watu thamani ya hiki walicho nacho. Ndio utaona Mwenyezi Mungu aliwapigia mfano wale Bani Israili pale walipopewa Taurati, ikawa hawakufuata mafundisho yaliyoko kwenye Taurati. Akasema, mathalu alladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathali lhimar yahmilu asfara, mfano wa wale waliopewa Taurati kisha wakawa hawakuibeba. Hawakuibeba vipi? Hawakufuata mafundisho yake. Mwenyezi Mungu anasema ni kama vile punda anayebeba mizigo. Punda anabeba mzigo, hanufaiki na ule mzigo, manufaa yake yeye atapigwa bakora, atapigwa mjeredi. Sasa sisi tusiwe hivyo. Hapa kidogo nilikuwa ninawapa historia waliowahi, kwamba mara ya kwanza kabisa wakati sisi tunaingia Mwanza, watu walikuwa wana moto na hizi dua hizi. Maanake tumeingia Mwanza mwaka 2018, huu tunakwenda mwaka wa 8 huu. Watu walikuwa wana moto na hizi dua. Dua zilikuwa zinafanyika kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, dua zikifanyika. Tumeanza kufanya Nyanza Hall pale, Nyanza Hall kwa siku tulikuwa tunalipa 600,000 kwa siku moja, na ilikuwa inalipwa kwa sababu watu walikuwa wanatoa sadaka. Nyanza Hall pale kwa siku tunalipa 600,000 kwa wasiofahamu, na private tulikuwa tunatibia Vizano hoteli mtaa wa Uhuru, ile hoteli yenye ghorofa tulikuwa tunalipa pale. Kadiri siku zinakwenda mambo yanazidi kuzorota, ikashindikana kulipa 600,000 kwa siku. Tukapata eneo Nera pale mtaa wa Selemani, ghorofa ya Sefu pale Nera kuna bwana mmoja anaitwa Sefu ana ghorofa pale. Tukapanga ile nyumba nzima. Ile nyumba kwa siku tulikuwa tunalipa 240,000 kwa siku. Na pale pale tukawa tunafanya dua za majmuu na dua za private, tukawa tunalala pale pale. Lakini kadiri siku zinavyokwenda jambo linazidi kuzorota. Baada ya kuona ile 240,000 ni nyingi sana, hatuwezi kuilipa, Kuna dada mmoja anaitwa Ashura, yuko Kirumba pale, akasema mimi nimetoa nyumba yangu, njoeni mfanyie kwangu, natoa bure. Kituo kikahamia Kirumba Matofalini pale, zimefanyika dua pale, lakini cha kuwazimwa ni cha kuwazimwa tu. Ikaonekana pale hapafai kwa huduma tunazozitoa. Likatafutwa eneo Nera, mtaa wa Selemani, kwa bwana mmoja anaitwa J4. Aliwahi kufungwa kwa kumpiga mtu risasi, J4. Akatupangisha pale kwa wiki, tukawa tunalipa 350,000 kwa wiki moja. Kituo hiki kimetoka mbali na dua zinafanyika kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, dua zinafanyika. Ikimalizika wiki tu lazima tulipe 350,000. Ikaonekana kwamba pale pia ni gharama, kwa sababu watu wanazidi yani jambo linazorota, wachangiaji hawapo. Leo hii hata hamwambiwi changieni, wenyewe mnadhani hapa tuko bure. Hapa panalipiwa. Mtu anaweza akasema si wako BAKWATA bana, ni tunalipa hapa, sisi ni wapangaji. Lakini ni muda gani hamjasikia mimi nakuchangisheni kwa ajili ya kulipia? Baada ya corona mambo yakawa ni magumu, tukashindwa kulipa pale Nera pale. Mimi nilikuwa ninaishi eneo linaloitwa Mzunguko pale Utemini pale, mimi ndo nilikuwa naishi. Kama unaenda Seketure, uwanja wa basketball. Tukarudisha kule Nera, dua zikawa zinafanyikia uani kwangu kwenye nyumba niliyopanga. Huku tunatafuta eneo zuri kwa ajili ya dua, ndio tukapata pale U-turn pale. Tulipopata U-turn, kwa sababu watu wamekwisha zorota sasa, wameshakuwa ni dhaifu kuhudhuria kwenye dua, tukasema sasa dua sio kila siku, dua zitakuwa zinafanyika Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, siku 4 kwa wiki. Lakini ikaonekana hizo siku 4 pia ni nyingi. Tukiwa pale pale U-turn Alhamisi tukaitoa, tukafanya Ijumaa na Jumamosi na Jumapili. Tumeenda nayo hiyo Ijumaa na Jumamosi na Jumapili mpaka tunahamia hapa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Lakini tukaja tukaona hebu tuiongeze Alhamisi kwa ajili ya dua ya riziki. Lakini Alhamisi ndio kama mnavyoona hivi. Afadhali ingeendelea ikawa hivi hivi, lakini tukiacha hii hali ikaendelea hivi, iko siku hapa nitakuwa na mtu mmoja au na watu wawili, kwa sababu haitokuwa hivi. Yaani hii hali ukiacha ikawa hivi, iko siku mimi nitabakia na watu wawili hapa. Na sio kwamba mimi nanufaika na dua ya Alhamisi. Hebu niambieni kwa mfano hii leo. Yaani leo hapa si tunagawa dawa eh? Tunafanya na dua. Haya, mimi nitakuwa nimepata nini? Na siku ya Alhamisi ni siku yangu mimi ya kufanya darsa. Kwa waliowahi wameona nilikuwa na wanafunzi hapa, mimi nafundisha. Lakini nikasema boss, hebu ngoja tuigawe, nifundishe kidogo wanafunzi, lakini pia tufanye dua. Sasa kama ni jambo haliwezekani, hii pia tutaifuta. Kwa sababu zamani ilikuwa dua ni wiki nzima, tukaondoa. Na hata Ijumaa na yenyewe ikionekana haiwezekani itafutwa. Hatuoni tabu kuifuta hata Jumamosi, hatuoni shida. Kule Tabora kule dua ni siku hizi. Tuna kituo kule Tabora, ni Jumamosi tuna Jumapili, ni siku mbili tu. Kwa sababu wao waliona ukilazimisha watu eti Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, wao wanafanya siku mbili tu, ni Jumamosi na Jumapili. Na mimi naona tunaelekea huko kwenye Jumamosi na Jumapili. Hii kumkum ya Habibi itatolewa na hii ya riziki pia itatolewa. Tutakuwa tunahudhuria Jumamosi na Jumapili, ili hizi siku nyingine mimi nifanye kazi zangu na nyinyi pia mfanye kazi zenu, kwa sababu kila siku tunaelezana umuhimu wa dua. Yaani dua unatakiwa uifanye we kama chakula. Dua uwe umefanikiwa uwe hujafanikiwa, lakini dua fanya kama chakula.
Mafanikio yako kwenye ghaibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtu mwingine anafanikiwa lakini hajui kama anafanikiwa, maskini ya Mungu. Kwa sababu dua, Mtume anasema yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil, ina uwezo wa kumnufaisha muombaji kwa kuondosha lile balaa ambalo limemshukia. Kama una balaa ambalo limekushukia utajua kwamba mimi na mtihani huu. Lakini wa mimma lam yanzil, lakini dua ina uwezo wa kumzuilia muombaji lile balaa ambalo halijashuka, dua inalizuia. Hivi nyewe mnadhani ni mabalaa mangapi yamezuiliwa na dua mnazoziomba hapa? Kuna mtu anajua? Kwa sababu mabalaa yako katika ghaibu ya Mungu. Hakuna anayejua kesho atafikwa na nini. Hakuna anayejua wiki ijayo nini kitamfika. Hakuna anayejua mwaka ujao au mwezi ujao atapatwa na nini. Sasa dua kazi yake huwa inazuia hata lile balaa ambalo halijashuka ili lisishuke. Sasa kuna baadhi ya watu wanadhani tunawaitaita tu, lakini kumbe watu wanasaidika sana. Leo mimi hapa pengine natajika kuwa ni Abu Jadawi kwa sababu ya dua ninazoziomba. Imenizuilia mabalaa ambayo huenda yangenishukia, yani Abu Jadawi asingekuwa chochote wala lolote, lakini kwa sababu ya dua, ya msaada wa dua, Mungu anasaidia. Sasa mtakuja kuzikumbuka hizi dua wakati huo hazipo tena. Hey, dua ni kitu kikubwa sana. Na tukishasema hivi tunaanza sasa kuchunguza kweli utaratibu utaendelea huu, tupunguziane majukumu. Kwa mfano hii dua tunayokwenda kuifanya tarehe 12 ni dua kweli, ni dua ya maana. Na mimi mara nyingi huwa nakuelezeni, kama ingekuwa ni jambo la urongo, kama ingelikuwa ni jambo la utapeli, huwezi ukazungumza jambo hili huku mitandao ya kijamii inakurekodi na inarusha. Ina maana tunaeleza kitu cha ukweli, kitu cha uhakika. Ibakie tu minna dua wa min Allahi alijaba, kwamba jukumu letu sisi ni kuomba dua na mwenye kazi ya kujibu ni nani? Lakini ufanye kitu ambacho ni cha ukweli. Sasa tunakwenda kufanya dua kubwa ambayo sisi tunaiita ni zinguo la mchele ambalo linaambatana na vipimo vya dhiraa 12, lakini pia tumeliandaa kombe la dhahabu na fedha. Na kila siku tunaelezana kwa nini imeitwa zinguo la mchele linaloambatana na dhiraa 12. Kwa nini tumeita hivyo? Kwa sababu ili ushiriki kwenye dua hii unatakiwa uje na mita 1 ya kitambaa cheupe na uje na nusu kilo ya mchele. Hiki kitambaa cheupe ndio unapimwa wewe dhiraa 12, na huu mchele utatumika kwenye zinguo, ndio maana linaitwa zinguo la mchele linaloambatana na vipimo vya dhiraa 12. Unapimwa vipi dhiraa 12? Unapimwa kuanzia kwenye kidole hiki cha kati hiki mpaka kwenye fundo, unapimwa mara 12. Ukishapimwa mara 12, hivyo vipimo vya dhiraa 12 mimi navifanyia dua ya awali. Kisha baada ya dua ya awali wewe unakwenda kulalia. Na habari ya kulalia kilichosomewa dua tumeeleza sana. Unalalia mpaka tarehe 12, utakuja na hicho kipimo chako cha dhiraa 12. Ukifika hapa unakikunja vizuri, unakalia sawa sawa na makalio yako. Kisha kabla ya dua kuanza utanuia, e Mwenyezi Mungu, naelekea kwako katika hii siku njema na katika saa hii yenye baraka, na huenda ikawa ndiyo saa ya majibu ya dua yangu. E Mwenyezi Mungu, nimekuja hapa kusomewa dua ya zinguo inayoambatana na sura 7 ambazo akisomewa mtu anaokolewa kutoka kwenye matatizo. E Mwenyezi Mungu, ninauzingua mwili wangu kutokana na wachawi na uchawi, mashaitani, hasadi, vijicho, vifungo. Naizingua milango yangu ya mali, biashara, ndoa, mahusiano. Unanuia, ukishamaliza kunuia ndio dua inaanza kusomwa. Na dua ina milango 7. Kila tutakapokuwa tunaumaliza ule mlango mmoja, kuna vijana sasa wanachukua ule mchele, kisha wanasema fasayakfikahumullahu wa huwa samiul alim, atawatosha Mwenyezi Mungu maadui, na yeye Allah ndiye mjuzi, ndiye msikivu aliye mjuzi. Sasa wakati huo wanakurushieni ule mchele, ndio maana linaitwa zinguo la mchele linaloambatana na dhiraa 12 unarushiwa. Sasa mchele unapokupata sio kwamba ni mchele wa kawaida huo. Huo si mchele wa kawaida, ni risasi inayokwenda kushambulia uadui ulioko kwenye mwili wako. Mtu anaweza akauliza ushahidi wa wapi? Dua gani hizo za kurushiana? Kwani Mtume hakurusha? Mtume anatoka Maka anahamia Madina, nyumba yake ilipozungukwa na Makuraishi wataka kumuua, Allah alimpa ilham, kachukua mchanga kausomea, wajaalna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun, kawarushia. Ule mchanga ulikuwa ni risasi, ulikuwa ni silaha. Mtu anasema unarusha. Mtume alirusha kwenye vita vya Badri. Mtume anaingia uwanjani, yuko juu ya mnyama wake, ana drop kutoka juu ya mnyama, anasema sayuhzamul jam'u wayuwalluna dubura, kundi la maadui litasambaratishwa na watageuka wakitupa mgongo wakikimbizana. Mtume ana drop ardhini, anachukua tena mchanga, kisha anasema shahatil wujuhu, maana yake anausomea ule mchanga, halafu anaurusha. Halafu leo unasema wanarushiwa mchele, usiseme hivyo. Anarusha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mchanga ni kiganja kimoja tu hiki, lakini wale walikuwa ni 1000 wale, kila mmoja ule mchanga ulimfikia. Wapo mchanga uliwaingia machoni, wengine midomoni, wengine mapuani, wengine masikioni, na kila aloguswa na ule mchanga alidhoofika, hakuwa na nguvu tena. Maswahaba wakawa wanawafyeka shingo zao. Maswahaba walikuwa ni 313 tu, wao walikuwa 1000. Mtume pamoja na maswahaba wake wakaibuka wakiwa washindi. Kurusha, alafu wewe unasema eti unarusha. Sasa utaenda wapi ukafanyiwe zinguo kama hili, kituo hiki kikifa? Nani anaweza kuhangaika eti akaanza kukuseminisha, anakupima, anahangaika eti bure? Nani? Utalipa 100,000, 200,000, 300,000, milioni, utalipa tu. Lakini leo haya mambo yanafanyika bure kabisa haya. Jumatatu jiwekee hela ya nauli, weka 500 yako. Jumanne weka 500 yako. Jumatano weka 500 yako. Alhamis weka 500 yako. Jiwekee, njoo kwenye dua ufaidike. Huenda hata hizo 500 500 mnazozipata ni kwa sababu ya msaada wa dua. Kuna haja gani ya kufanya ubakhili? Hakuna sababu ya kufanya ubakhili. Sasa usiseme kurusha. Baada ya kumaliza mlango wa kwanza, vijana wanachukua mchele, fasayakfikahumullahu wasamiul alimu, wanakurushiweni zinguo la mchele linaloambatana na dhiraa 12 ulizozikalia. Tutakwenda hivyo mpaka mlango wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka milango 7 itamalizika. Kisha wewe unachukua zile dhiraa 12 unazipima. Dua hii huwa inatoa ishara. Unaweza ukabakiwa na dhiraa 11 au 10 au 9 au 8 kulingana na ushiriki wako, namna ulivyoshiriki kwenye 7 Itakuwa ni siku ya Jumapili. Si dua ya kufanyiwa mchezo, ni dua inayoambatana na sura 7 ambazo ni munjiatu. Tulieleza Suratul Fatiha, Surati Yasini, Suratul Mulki, Surati Dahari, Surati Dukhani, Surati Sajida, Suratul Waqia, Suratul Buruj, sura 7 ambazo ni munjiati, na ndani yake kuna adiyatul ma'thura ambazo kazifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si dua ya kufanywa mchezo hii. Haya maneno tunayokuelezeni mtayapata wapi? Leo kituo kikifungwa, maneno kama haya, elimu kama hii, nyie mnaipata wapi? Ngojeni kife kituo hiki. An-ni'matu la tu'rafu illa ba'da zawaliha, neema haijulikani isipokuwa inapoondoka ndio unajua kwamba ilikuwa ni neema. Na kuna wengine hukaa huko yakiwazidi wanakuja, anakumbuka alihudhuria kwenye dua mambo yakawa ni mazuri, kaenda kule ameharibika ndio anakumbuka. Sasa mimi nitakuwa nakungojea wewe mpaka mambo yaharibike? Kwa hiyo lazima hiki kituo kienziwe. Na kukienzi kituo, mimi huwa nasema toka tukiwa Nera, ni kuhudhuria kwenye dua. Mimi ninapowaona watu wanahudhuria, mimi napata moyo. Juzi juzi tu hapa tumegawa mseto syrup hapa bure. Hiyo ni gharama nayotoa mimi. Sasa hiyo hela kwa nini sile mimi na watoto wangu? Na leo mtu ukiambiwa nunua dawa, mtu kwanza anajiuliza we, anaitazama ile 10,000 yake, anairudisha kwanza kwenye mkoba, anakutizama, afu baadaye anaitoa, anaiangalia, anairudisha tena kwenye mkoba. Yaani ataitoa karibia mara 7 ndio anaileta. Kisha jiuliza sana, basi hata hiyo dawa inakosa kabuli. Maana ushakuwa huna imani wewe. Unatakiwa uwe na imani, uwe na yakini. Anajiuliza, dawa inamsaidia yeye, lakini anajiuliza. Kwa hiyo dua yetu pia itaambatana na kombe. Hili kombe linaitwa kombe la dhahabu na fedha. Kwa nini tumeliita hivyo? Kwa sababu linatokana na zile aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ameelezea dhahabu, ameelezea fedha. Mwenyezi Mungu katika surati Tauba, na hii huwa anapenda kuitolea mfano, anasema walladhina yaknizuna dhahaba walfidda, na wale wanaoweka akiba dhahabu na fedha, wala yunfiqunaha fi sabilillah, na wala hawazitoi katika njia ya Allah, fabashiruhum biadhabin alim, wape habari ya kuwa wana adhabu iumizayo. Sasa aya zinazozungumzia dhahabu na fedha ziko nyingi. Qur'ani hakuna ubishi, kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni shifaa, ni ponyo. Lakini kuna aya ambazo ni munasaba. Aya hizi zinazozungumzia dhahabu na fedha ni munasaba kukupandisha wewe hadhi na thamani kama ilivyo dhahabu na fedha. Sasa tumeandaa hilo kombe kila Alhamisi, kila Ijumaa, kila Jumamosi, kila Jumapili, hili linafukizwa hili kwa nia unayoitaka wewe, kwa nia unayoitaka wewe. Viswaswadu vinatusumbua. Kwa nia unayoitaka wewe. Yaani mtu anaona shida kuzima kiswaswadu, hatari sana. Ni simu unawasiliana hata na mtu wa Ulaya, unaweza ukawasiliana naye hata wa Ulaya, kiswaswadu kinawasiliana. Lakini tuko kwenye darsa, unakizima au unaweka vibration. Sikashifu kiswaswadu, unawasiliana hata na mtu wa Ulaya huko. Si unaona tena kinatusumbua, anashindwa kuzima au kuweka vibration. Kwa hiyo kila siku ya Alhamisi, kila siku ya Ijumaa, kila siku ya Jumamosi, mtu anakuja kutia nia, anafukiza. Mwisho kabisa huwa tunaizamisha mle hii kombe hii. Lakini tukasema kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuzitakasa mali zetu kwa kutoa zaka, tuombe kutatuliwa shida zetu kwa kutoa sadaka. Ukishanuia unatumbukiza silva mle kwenye lile kombe. Baadaye kombe hilo linagaiwa bure, watu watakoga, watapaka, watadekia, hili kombe litatolewa bure. Sasa utaona ile tarehe 12 namna watu watakavyokuwa wengi, wanavizia hiyo siku tu. Sasa umeliandaa wewe hilo kombe, wewe ulikuwa uje Alhamisi, Ijumaa, wala Jumamosi, wala Jumapili. Sasa tutaanza kuandikana majina, tutaanza kuandikana majina.
ili tupeane kwa majina, kwa sababu mtu mwingine anavizia ile siku kubwa tu ndo anakuja. Mwanzo wa hesabu ni moja, wahenga walituambia hili kombe haliwezi kupatikana bila kuandaliwa na maandalizi ya Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kabla ya dua ya tarehe 12. Ndio maana unaona mambo hayo kama mazuri yanapatikana, mambo mazuri kama haya. Kwa hiyo tuna kombe letu hilo. Lakini pia kuna dawa ambayo itaendana sasa na hizo dhiraa 12 hizo ambazo mtazikalia wakati dua inafanyikwa. Na dawa hiyo inaitwa zinguo la nyota bahari. Dawa hiyo inaitwa zinguo la nyota bahari. Ni miti 40 ambayo imetoka baharini. Ni miti 40 inayotoka baharini. Na miti hiyo hutumika kwa ajili ya kuwazingua watu. Ndio inaitwa zinguo la nyota bahari. Hii itatolewa dawa 10,000 na haina ofa. Tunaanza kuitoa Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Yaani itaanza kutolewa tarehe 8 nafikiri. Tarehe 9 itatolewa, tarehe 10 itatolewa, itaanza kutolewa tarehe 9, 10, 11 na hiyo 12. Na pisi ambazo tumeziandaa ni pisi 100 tu. Kama zinguo lililopita tuliandaa pisi 100 na ziliisha, mpaka leo wanatafuta watu hakuna. Hakuna cha Simba mujarabu wala ile nini ile nini tulitoa. Zote zimeisha, watu wanatafuta hazipo. Siku hizi tunaandaa dawa ili ziweze kumalizika. Zinguo la nyota bahari, hiyo dawa ndio inayotumika na dhiraa zako 12 hapo. Na hakuna kosa kutumia dawa, kwa sababu Mtume anasema tadawau ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allaha lam yadha daa illa wadaa lahu shifa. Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea nini? Semeni dawa. Kwa hiyo tutaanza kuitoa tarehe 9, 10, 11 na 12 itakuwa siku ya mwisho. Zinguo la nyota bahari itatolewa hapa hapa. Umemaliza kufanyiwa dua yako, una dhiraa zako 12, tunakuelekeza unatumiaje zinguo la nyota bahari pamoja na hizo dhiraa 12. Ndugu zangu, aina za uchawi ni nyingi sana. Aina za uchawi nyingi kweli kweli. Sahibu kitabu Albadili, mwana wa chuoni mkubwa huyu, anasema inna anwaa sihri la hasra laha, hakika aina za uchawi hakuna mtu yeyote anayeweza kudhibiti idadi yake. Akasema uchawi una aina 10, una aina 20, una aina 30, 40, 50, 100. Hakuna anayeweza kudhibiti idadi yake. Aina za uchawi ni nyingi mno. Kwa nini aina za uchawi zimekuwa ni nyingi? Akaeleza akasema, lianna sihra muqayyadatu biawamiri sahiri, kwa kuwa uchawi huwa unafuata maelekezo ya mchawi mwenyewe namna anavyotaka. Yaani uchawi huwa unafuata maelekezo ya mchawi. Yule mchawi anauelekeza vipi huo uchawi, ukafanye nini huo uchawi, kama atakavyoelekeza na ndivyo itakavyokuwa. Sasa maelekezo yanatofautiana, kama ambavyo maelekezo yanatofautiana na ufanyaji kazi wa ule uchawi ndio utakuwa tofauti tofauti hivyo hivyo. Yaani sisi hata kama tutasomea vipi elimu ya uchawi, eti kwamba tujue aina zote za uchawi, kuna wakati unaweza ukaletewa kesi mpya, haujawahi kukutana nayo hiyo kesi mpya kabisa, unashangaa, kesi hii. Mimi nikiwa Omani niliwahi kuletewa mtoto mdogo, yaani huu mkono yule mtoto umejikunja, una zile SS karibia 12, una zile SS 12, mtoto mdogo. Sasa huo mfupa ndani umejikunja vipi? SS 12.
Tatizo ambalo huku Afrika mimi sijawahi kukutana nalo, lakini nakwenda kukutana nalo Arabuni. Mtoto mdogo kabisa. Lakini huku kusoma soma sana vitabu unajua kwamba tatizo hilo linatokana na nini. Mwenye tabia hiyo ya kuwafanya hivyo watoto huwa ni jini subiani, ndo anawapinda viungo watoto wadogo. Unaweza kukuta mtoto kapindwa, yani mgongo amekuwa kama vile meli, mgongo wa meli, mtoto mdogo. Na hauwezi kujua namna ya kulisovu tatizo mpaka ujue tatizo linasababishwa na nini. Yani mpaka sisi tutakufa hatuwezi kudhibiti aina za uchawi. Sasa nakwambia nimeletewa mtoto mkono wake SS 12. Hata kama ni hawa mashetani, hawa mashetani hawa. Mimi nimewahi kuletewa binti Arabuni. Ukimtazama yule binti ni mrembo kweli kweli, lakini ana mashetani. Ukiingia Omani, pasipoti unaiacha pale airport. Zamani ilikuwa ni hivyo, huondoki na pasipoti yako. Siku unaondoka ndio unapewa pasipoti yako. Sasa rohoni mimi naomba dua, Mwenyezi Mungu, huyu mtoto ubongo uwe salama huu, lakini ubongo huu ukichanganyikana na damu huu, amefia kwangu, niko ugenini, nchi za watu, nitafanya nini? Na wakati unaomba hivyo kisirisiri, unatakiwa uonyeshe kama hauna wasiwasi. Maana ukishakuwa una wasiwasi, yule mwenye mgonjwa atapiga simu polisi. Ukishaonyesha wasiwasi tu, yani inabidi wewe ujikaze, lakini rohoni Mwenyezi Mungu ni stiri ya Rabbi. Baada ya lisaa lizima ndio anazinduka yule mtoto yule. Sasa Mungu sijui alifanya nini, kwa sababu kile kipigo kilikuwa kinatakiwa ubongo uchanganyikane na damu. Sasa tunasema matatizo mengine hatujawahi kuyaona, lakini unaletewa matatizo. Uchawi namna ulivyo na madhara. Ndio maana mwanawachuoni huyu wa sahibi kitabi al-Badili akasema, inna anwaa sihri la hasra laha, hakika aina za uchawi hakuna anayeweza kudhibiti idadi yake. Kwa nini? Liannahu muqayyadatu bi awamiri sahiri, kwa sababu uchawi huwa unafata maelekezo ya mchawi namna anavyotaka. Kuna mama kaja hapa kutoka Magu, tunamtibu takriban hivi sasa tuna wiki moja tunamtibu. Yule mama yeye ana maradhi ya wasiwasi, ana hofu sana, ana wasiwasi mwingi, yaani ukimuona utamhurumia. Presha hana, lakini wasiwasi ni mwingi kweli kweli. Anakwambia mimi nahisi kutaka kuchanganyikiwa, nahisi nakuwa mwehu. Aina za uchawi. Tunamweka kwenye nyungu, hawezi kukaa hata dakika moja, anashindwa. Unamweka pembeni, alafu unamwambia mme wake, ukitaka kujua haya ni matatizo ndio yanamfanya ashindwe kukaa kwenye nyungu, ukitaka kujua hivyo tunamuita mzee. Wewe si ni mama ana miaka karibia 35. Sasa tunakuletea mzee mwenye miaka 65 au 70, uone anashindwa kukaa kwenye nyungu. Anakuja yule mzee anakaa karibia dakika 15. Kisha tunamwambia mume wa yule mama, uone kwamba hayo ni matatizo? Sio yeye huyo, yale madude yanamzuia kwenda kwenye dawa, anahisi kama anataka kufa akiingia kwenye dawa. Uchawi huo. Tukamwambia yule mumewe, sasa tunamleta mtoto mwenye umri wa miaka 12. Tunaye binti tunamtibu, anaitwa Arafa, miaka 10, anaitwa Hidaya, miaka 12. Mtoto yule kakaa karibia dakika 20. Sasa ukitaka kujua kwamba dawa hii haina madhara isipokuwa huyu ni matatizo, sasa aingie. Siku ya kwanza ameingia kwa kulazimishwa sana, kwa kulazimisha sana, nataka kufa. Unamwambia haufi wewe, mpaka kamaliza zile dakika tulizompangia. Siku ya pili, cha ajabu, aliweza kukaa bila kulazimishwa. Kamwambia mume wake ameanza kupona huyo. Maradhi ya wasiwasi, maradhi ya hofu, Mtu anahisi kutaka kuchanganyikiwa, kuna vitu vinazungumza kichwani vinamchanganya. Huwezi kudhibiti aina za uchawi, watu wamerogwa aina tofauti tofauti. Mimi amewahi kunijia mtu anambia, shekhe, mimi naishi na mke wangu, nimekwenda hospitali, unavyoniona naumwa hivi, nimekwenda hospitali, nimepimwa, nimeambiwa na ukimwi, lakini nimekaa baada ya mwezi nimepima ukimwi hauonekani. Nimerudi tena nimeenda nimepima ukimwi umeonekana. Nimekaa nimeenda nimepima ukimwi hauonekani. Basi inakuwa ni hivyo, unaonekana hauonekani, unaonekana hauonekani, mke wangu hana. Wewe unadhani ni nini? Na hapa hatusemi kwamba eti ukimwi haupo, upo, mtu asije, sio kila ukimwi umerogwa. Ukimwi wa mauzauza kama haya unapimwa kwenye hospitali ya maana, wanauona. Ukienda ukipimwa hawauoni. Ni kama vile tu mimba, mtu ana mimba akipima mkojo ipo, siku nyingine akienda kupima haipo. Hamjawahi kuona mambo haya yapo? Sasa shetani, wewe unafikiri wa kijini anashindwa kutengeneza virusi vya maajabu ajabu? Ndio tunasema siku hizi wachawi wanatengeneza hata yale matatizo yanayofanana na matatizo ya kibiolojia. Ndio maana mwanawachuoni akasema inna anwaa sihri, hakika aina za uchawi la hasra laha, hakuna anayeweza kudhibiti idadi yake. Liannaha muqayyadatu biawamiri sahiri, kwa sababu uchawi huwa unafuata maelekezo namna mchawi mwenyewe anavyotaka. Mchawi anavyotaka ndio uchawi unavyokwenda. Nataka huyu apate maradhi yanayofanana na ukimwi, uchawi utafanya hivyo. Nataka apate maradhi ya saratani, uchawi utafanya hivyo hivyo. Unafuata maelekezo ya mchawi namna anavyotaka. Kuna mtu anaroga familia nzima, uchawi unaoitwa sihiru mutaaddi. Unavuka kwa baba unaenda kwa mama, unatoka kwa mama unaenda kwa watoto. Yani familia inakuwa ina matatizo yanayofanana, familia nzima ina matatizo yanayofanana. Utadhani genetics, yale matatizo ya kurithi yale, kwa waliosoma genetics utadhani hivyo, matatizo yanayofanana. Kama si maradhi umerogwa maisha. Kama mama yako alizalia nyumbani, wewe mtoto pia utazalia nyumbani. Mmepigwa, sikapigwa mamako asiolewe azalie nyumbani, lakini kapigwa ule uchawi unaovuka. Mchawi anasema mimi nataka uwe unavuka huu mchawi uende mpaka kwenye kizazi chake. Unafuata maelekezo. Mama yako kapigiwa mimba nyumbani, kakuzaa wewe, na wewe vile vile utapigwa mimba nyumbani, utazalia nyumbani, na mjukuu pia naye atazalia nyumbani. Unahama, inaenda hivyo. Na hivyo hivyo kwenye kazi. Mimi nampiga huyu mzee huyu, si anasoma huyu akimaliza masomo asipate kazi huyu, akae na cheti chake mpaka azeeke. Inahama kwa baba, mtoto naye hivyo hivyo, mjukuu hivyo hivyo, basi mnakwenda mpaka mwisho wa dunia. Inna anwaa sihri la hasra laha liannaha muqayyadatu biawamiri sahiri. Uchawi bana, idadi yake haidhibitiki, aina zake ni nyingi, kwa kuwa uchawi unafuata amri ya mchawi, maelekezo ya mchawi namna anavyotaka. Sasa tupambane na hawa wachawi kwa kuhudhuria kwenye dua na kushiriki kwenye hizi dua kubwa kubwa. Tumwombe Mungu atujalie uwezo tununue dawa, tutumie dawa, zina msaada pia. Sawa sawa, eh? Sasa kuna mtu ambaye kapima leo? Yupo aliyepima? Hayupo. Sasa kama hayupo alopima, tutaingia kufukiza hii kombe, sadaka tutaweka hapo, kisha tutaingia kwenye dua za kawaida za kila siku. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu na atujalie taufiki. Innahu waliyu tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.